Hili ni jangwa, hakuna dalili ya uhai, joto ni kali, upepo ni mwingi. Hata ukipanda mche ni ngumu mche huo kuota na kukua, hakuna kivuli. Unataka kukata kiu? Ai. Hamna maji. Hakuna mche unaoweza kuota. Macho yanatamani kuona mwisho wa jangwa hili, lakini mwisho hauonekani. Mpendwa, Mungu amekusudia kututoa katika jangwa. Mei 11 mpaka Juni 2 mwaka huu wa 2024, kutoka katika mji wa Kahama kutakuwa na sherehe kubwa ya kutoka jangwani. Karibisha rafiki yako, karibisha jirani yako, wewe mwenyewe karibia. Kila kanisa liwe kituo, maana Bwana amekusudia kututoa katika jangwa, kunitoa katika jangwa, kukutoa katika jangwa. Maisha ya dhambi yametosha. Kutoka katika kanisa la Nyahanga, Kahama, Bwana amekusudia kututoa katika jangwa. Karibu katika sherehe hizi kubwa za kutoka. Imetosha kuishi jangwani, imetosha maisha ya dhambi, imetosha maisha ya dhiki, imetosha maisha ya kuonewa na Ibilisi. Bwana anaenda kuleta kijani kibichi katika maisha yako, anaenda kuleta kijani kibichi katika ndoa yako, katika biashara yako, katika afya yako. Yatosha jangwani, yatosha jangwani, yatosha jangwani.
Karibu mtazamaji wa kipindi hiki cha Yatosha Jangwani, kipindi maalum ambacho hukujia muda na wakati kama huu. Leo hii kipindi hiki mtazamaji, tumepiga kambi katika kituo kikuu cha mkutano katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga. Hapa kwa siku 21 kuanzia tarehe ya 11 mwezi huu wa Mei hadi tarehe mosi ya mwezi Juni tutakuwepo hapa Nyahanga. Na hapa ndani ndio kitakuwa kituo kikuu cha mkutano ambapo mafundisho yote yatatolewa: mafundisho ya kaya na familia, mafundisho ya watoto, mafundisho ya afya pamoja na ubiri kuu. Lote litakuwa hapa katika kituo hiki cha Nyahanga. Na kutokea hapa matangazo haya ndio yataenea kote ulimwenguni kupitia vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato, nikimaanisha Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania pamoja na Rock FM au Intercity Radio ambayo yenyewe iko kule katika jiji la Mbeya, pamoja na mitandao ya kijamii. Mimi ni Baraka Ngofira ambaye nakaribisha kuanzia mianzo hii mpaka pale nitakapokuaga. Karibu mtazamaji na msikilizaji uweze kuambatana nami tangu mianzo hii, ambapo leo tutakita kambi hapa na tutatazama mambo mbalimbali yanayoendelea hapa katika kanisa hili la Nyahanga: ujenzi wa jukwaa, sehemu ya wahudumu pamoja na sehemu ya kurushia matangazo. Na kwa taarifa yako tu mtazamaji, ni kwamba timu iko tayari hapa Nyahanga kuhakikisha kwamba tarehe ya 11 mwezi huu, nikimaanisha Jumamosi ya wiki hii, tayari matangazo yatakuwa rasmi kuruka kutoka hapa kituo hiki cha Nyahanga. Ilikuwa ni wazo lililoanza kama njozi na pengine kuonekana kama jambo lisilowezekana kufanyika wilayani Kahama, ambapo wengi walijawa woga juu ya maandalizi ya mkutano. Lakini sasa njozi inaonekana, na njozi ile iliyootwa kwa miaka mingi inaenda kutimia, na mkutano wa Kahama Net Event wenye kauli mbiu ya Yatosha Jangwani sasa unaenda kuanza hapa kanisani Nyahanga baada ya maandalizi yote kuhitimishwa.
Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee ambayo amedumu kuwa pamoja nasi tangu mbiu hii ya tangazo au mchakato mzima wa Kahama Net Event mwaka 2024 ambayo itafanyikia hapa Nyahanga ilipoanza.
Na sasa tunaiona sasa ikitimia. Tayari maandalizi yanaendelea na yamefika katika kilele cha mwisho kabisa. Katika upande wa jukwaa, maandalizi yamefikia 99%. Mahala ambapo tunarushia matangazo, vyumba vya maandalizi, mahala ambapo wahudumu wataketi, mahala ambapo control room, kila kitu kitafanyikia. Maandalizi yake nayo pia yamefikiria kama 90%. Kila kitu kimefikia mwisho na tunafika tu katika kufanya yale yaliyosalia kuweka sawa. Kwa kweli tunamtukuza Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kuwa ni msaada kwetu. Na kisima cha ubatizo kiko tayari, mazingira nayo yako tayari, watu wanaendelea kuhakikisha ya kwamba kazi hii inamalizika vizuri. Tunamshukuru Mungu sisi kuwa sehemu ya mbaraka wa kazi kubwa ya uinjilisti mkubwa hapa Tanzania, miongoni mwa watu ambao wamebahatika kurusha mahubiri haya ya satellite.
Najisikia furaha kuwa miongoni mwa watu waliokamilisha swala hili. Nawakaribisha sana mafundi wenzangu wahudhurie kwenye mkutano huu, waje wajifunze neno la Mungu, wajifunze kuhusu kaya na familia. Nawakaribisha sana. Nawakaribisha sana na watu wengine wote waje kuhudhuria semina hii. Amina.
Haikuwa rahisi hata kidogo, pamoja na kuwa tayari jukumu lilikuwa limekubaliwa kufanyika kanisani hapa.
Kazi hii ni ya umuhimu mkubwa sana, ni kubwa na sisi tumeipa umuhimu tangu tulipoanza mahali hapa kufanya maandalizi. Ilibidi tukubali, maana tumetumwa na Bwana. Ilikuwa ni kazi iliyohitaji kujitoa kwa sana. Kwa kweli tulikuwa na mtaji mdogo mno. Kazi hii tumeifanya kwa imani. Tukisema ule ukweli halisi, tulipoanza tulikuwa hatuna fedha. Tulianza maandalizi haya baada ya kukabidhiwa jukumu la kuandaa huu mkutano. Tulianza kwa ujenzi hapo nyuma wa vyumba vya kurushia matangazo. Tulikuwa na fedha kidogo, takriban kama 380,000. Tulikaa pamoja na wazee wa kanisa na mchungaji wetu, tukasema kazi ya Bwana haiwezi kushindwa kufanyika. Pamoja na kwamba tulikuwa hatuna fedha, tuliamini tu kwamba kazi itafanyika. Tukaanza kuchimba msingi hapo nyuma kwenye hicho hilo jengo la mitambo hilo la ghorofa hapo. Tulikuwa na shilingi 380,000 kama nilivyosema, ya kuwalipa tu mafundi. Lakini kwa kadri tulivyoianza kazi, tulianza kuona mbaraka wa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ambalo tulilifanya, tuliamua kufanya maombi ya kila siku saa 1 asubuhi hadi saa 2 asubuhi. Kila siku wazee wote wa kanisa na mchungaji wetu tulikuwa tunashiriki maombi hayo. Kwa kweli maombi hayo yameleta kitu kikubwa sana ambacho leo watu wanaweza wakakiona kwa mshangao. Kila jambo ambalo tuliliweka mbele za Bwana tulifanikiwa. Kuna nyakati ambapo tulikuwa tunapungukiwa kabisa fedha, hatuna hata shilingi. Lakini ninashuhudia kwamba tulipoenda kwenye magoti tulipata fedha, au watu walitupatia vifaa vya ujenzi na baadaye tukapata uwezo wa kuwalipa. Iko siku moja kwa upekee sana tulikuwa hatuna fedha kabisa kabisa, hata shilingi katika mfuko wetu. Lakini tulipiga magoti tukamwambia Bwana, na kesho yake asubuhi tulipokuwa kwenye chumba cha maombi, tulipotaka tu kuanza maombi, alitokea mtu akaja na gari, akaleta fedha, akamwita mchungaji na mzee wa kanisa. Waliporudi wakatuambia yule mtu ameleta fedha 1.5 milioni. Ilikuwa ni jambo lililotufurahisha sana na tulimshukuru Mungu kwa hilo.
Lakini kwa kifupi tu ni kwamba tangu tumeanza kazi hii ya ujenzi hadi tunaenda kuimaliza, Mungu ametutendea muujiza mkubwa sana. Na mimi napenda kuambia watu kwamba kwa imani, vile Yesu alivyosema kwamba tunaweza kuhamisha milima, sisi imani imetufanya tumefanya hicho kitu hapo nyuma ya kanisa, kimewezekana. Hilo jengo limewezekana tu kwa imani. Hakuna mtu aliyekuwa anajua kabisa kwamba tuna uhakika wa kulijenga, kwa sababu tulikuwa hatuna fedha taslimu. Lakini kila siku fedha ilichangwa, na tulichokifanya ni kwamba baada ya kuwa tumeamua kujenga, kila Sabato tulifanya changizo la ujenzi. Na cha kushangaza, kanisa la Nyahanga ni kanisa tu la washiriki wa kawaida. Na hiki kitu kimetutia moyo, na ninaomba uwe ushuhuda kwa makanisa mengine popote duniani kwamba kazi ya Mungu haishindikani. Mungu mwenyewe huwa analeta vitu. Jengo hilo mnaloliona hapo ni Mungu mwenyewe amelijenga, wala hakuna mtu anayeweza kusema kwamba amechanga au amefanya juhudi zake za kibinadamu zikafikisha kazi hiyo mahali ilipofikia. Ni kwa maombi mengi, tumeomba sana, na hata sasa tunaendelea kuomba. Ni utaratibu wa uongozi wa kanisa hapa Nyahanga kukutanika kila siku asubuhi saa 1 mpaka saa 2, na tunawashukuru baadhi ya washiriki pia wamejiunga, na baadhi ya watu wanaokuwa na changamoto mbalimbali tunakuja kuziombea, na sisi kazi yetu ya ujenzi tumeendelea kuiombea, na hata mkutano huu wa Kahama Net Event tumeendelea kuombea, tukiombea kamati ya maandalizi, kamati kuu ya maandalizi. Naamini hata yenyewe imefanya kazi yake vizuri kwa sababu ya maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya kila wakati na kila siku. Mungu wetu ni mwema, hajawahi kumnyima mja wake kila ambacho ameomba. Na wakati wote tumekuwa tukikumbuka ile ahadi ya Yesu kwamba nitakuwa pamoja nanyi hadi utimilifu wa dahari.
Mkutano huu utafanyika kwa muda wa wiki 3, ambapo umetanguliwa na shule ya uinjilisti wa Lei ambao walinolewa kwa muda wa juma zima katika kanisa la Adventista wa Sabato Majengo lililopo wilayani Kahama, ambapo jumla ya wainjilisti 300 walihitimishwa na wengine 50 wakibaki katika manispaa ya Kahama kwa ajili ya kutafuta watu na kuwafundisha na kisha kuwaleta kwa Yesu, ambapo semina hizo zilihitimishwa kwa ubatizo wa watu wapatao 25 ambao yalikuwa ni matokeo ya mafundisho ya nyumba kwa nyumba na mafundisho kupitia masomo ya Sauti ya Unabii.
Tumekuwa na wainjilisti zaidi ya 350 ambao wameshanolewa na wengine ambao bado hawakupata nafasi ya kuja, na tunachokitarajia kwamba tayari wako 50 ambao tutabaki nao watakaoingia nyumba kwa nyumba, lakini pia washiriki watakuwa wakiingia, na tayari tunaendelea kupanga vituo na kuratibu ili habari ya Yatosha Jangwani iwe yenye baraka na yenye mafanikio. Tayari tuna makanisa 600 ambayo tumeyapa goli ya kubatiza watu 50 na basi kufanya jumla ya watu 30,000. Namshukuru Mungu ya kwamba makanisa yameitikia, wachungaji wameitikia, na hivyo washiriki wameitikia. Na hivyo basi naendelea kutoa wito ya kwamba endelea kusomesha masomo ya Sauti ya Unabii, endelea kumpa rafiki yako wito, endelea kumhimiza mtu ya kwamba tarehe 11 Mei mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 habari ya mjini ni Yatosha Jangwani.
Imekuwa ni changamoto kubwa kwa wengi, wanashindwa kuielewa na kuisoma Biblia kama inavyotakiwa, au wanaweza wakaisoma lakini wakaifasiri ndivyo isivyo. Lakini kupitia mpango huu wa KBU, yaani kujifunza Biblia kwa ugunduzi, tunapitia aya kwa aya ya maandiko, na ndani ya aya hiyo tunajiuliza maswali makubwa matatu. Je, aya hii inaniambia nini kumhusu Mungu? Ambapo hapo tunatafuta tabia ya Mungu jinsi ilivyoonekana, jinsi ilivyojitokeza katika aya husika. Hiyo Ndiyo tunapata sifa ya Mungu pia. Unaweza ukapenda kuita tabia ya Mungu au sifa ya Mungu, na mara nyingi huwa inakuwa na mtizamo chanya. Na swali la pili la msingi la kujiuliza ni hili kwamba je, katika aya hii ninajifunza nini kumhusu mwanadamu, mimi binafsi na chaguzi tunazozifanya? Swali hili la pili katika KBU linakuhitaji kuangalia sifa zozote bainifu ambazo zinaweza zikaonekana katika aya husika, ili uweze kuangalia tabia ya mwanadamu ikoje katika aya hiyo kama vile imeongelewa. Na mara nyingi kwa asilimia kubwa sifa ya mwanadamu huwa inakuwa na mtizamo hasi ukilinganisha na tabia ya Mungu au sifa ya Mungu yenye mtizamo chanya.
Mimi binafsi nilikuwa ninasimamia kozi inayoitwa V-Station Skills. V-Station Skills ni kozi ya namna ujuzi wa kwenda nyumba kwa nyumba. Kazi ya kwenda nyumba kwa nyumba ni kazi ya muhimu sana. Roho ya unabii pamoja na Biblia inaunga mkono. Yesu Kristo alienda nyumba kwa nyumba, mitume walienda nyumba kwa nyumba, na hasa katika kanisa la awali lile la kwanza watu waliitumia kwa kwenda nyumba kwa nyumba na ilizaa mafanikio makubwa sana. Na kwa wakati huu wa sasa tulio nao, huu ambao unasema nitakwenda, nitajihusisha, kila mshiriki anapaswa kujihusisha. Kwa hiyo kila mshiriki anapaswa kufahamu kanuni za namna ya kwenda nyumba kwa nyumba, ujuzi wa kwenda nyumba kwa nyumba, namna ya kufungua Biblia katika nyumba za watu, kanuni ya namna ya kuingia katika nyumba za watu, kugonga hodi na kadhalika. Kila mshiriki, kila muumini na kila mtu anadaiwa kujihusisha katika kazi ya utume. Hakuna usalama kwa mtu yeyote asiyetaka kujihusisha na kazi ya utume.
Nimepata uzoefu wa pekee ambao umenisaidia katika hii shule ya uinjilisti wa Lei na kujitambua ya kwamba mimi ni rungu la Yesu, maana ninapaswa kuondoka na kwenda kuwatafuta watu. Kwa hiyo nimejifunza kupanga muda vizuri. Ninapopanga muda vizuri, ninapaswa nipate muda kwa ajili ya maombi, nipate muda kwa ajili ya kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Na katika uzoefu wangu nilijua ya kwamba uinjilisti mlei ni mpaka usimame pale mimbarini. Kumbe hapana. Katika hii shule tumefundishwa kuingia nyumba kwa nyumba, kufanya urafiki na watu, kuwafundisha neno la Mungu, na ndipo tutakapopata wanafunzi wengi kwa ajili ya kujifunza ukuu wa Mungu.
Nimejifunza jinsi gani ambavyo tunapaswa tuandae hotuba ili hatimaye kupitia hotuba hiyo watu waweze kumwona Yesu. Na hivi nimepata uzoefu mkubwa katika ushuhudiaji, lakini pia tulitoka kwenda kuona watu mbalimbali kwa ajili ya kuandaa kwa mkutano unaokuja wa Kahama Net Event. Na hivi tulikuwa na watu ambao tunajifunza nao, mimi binafsi na watu naojifunza nao, na wasomesha masomo ya Sauti ya Unabii. Wanaposoma unampa somo leo, kesho unamfuata. Ukimfuata basi anakupa kile alichokifanya, unasaisha, na baada ya kusaisha unamwachia somo lile ambalo amekwisha kujifunza tayari, lakini pia unamwachia somo la pili kwa ajili ya mwendelezo wa masomo hayo ya Sauti ya Unabii ambayo ni series ya masomo kama 20. Huo ndio uzoefu ambao nimeupata, kwamba watu wako tayari. Ukweli ni kwamba watu wako tayari, mpaka nikakumbuka kila alichokisema Yesu kwamba tazama mashamba ni meupe, mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache.
Tunapokutana hivi kwa ajili ya kujifunza hivyo, tunapata uzoefu kuona namna ambavyo tunapokwenda sasa kuwafikia jamii, kuona changamoto walizo nazo hasa katika maisha yao kiusalama na mali zao, na hata hatua zingine tumekutana na changamoto zingine, lakini tumezitatua kwa kuwafariji watu, na wanapokuwa tulikuwa tukiwafikia walifarijika, na wengi wamesema sasa maisha haya kujisalimisha ni kwa ajili ya kumkiri Bwana kuwa na Mwokozi wao.
Tumepata nguvu ya pekee, tumepata mwamko, tumepata ujasiri na tumekuwa katika hali ambayo tunatambua kwamba tukienda, kitu kikubwa katika kuongoa roho ni kweli kwamba watu kuwapata ni kazi, lakini jambo lingine nililoligundua ni kwamba tukiwaendea nyumba kwa nyumba, ukienda kuongea na mtu, Ukaelewa tatizo lake, ukaelewa changamoto alizonazo, tayari utakuwa umempata rafiki ambaye anaweza kaelewa ujumbe ambao unaenda kuutoa. Kwa hiyo tuwatembelee watu katika nyumba zao na tuongee nao, tutambue shida zao, tutambue haja zao, na baada ya yote tuwaelekeze katika jina la Yesu.
Muziki ni idara muhimu na nyeti ya kufanikisha mahubiri hayo, ambapo kwaya na vikundi mbalimbali vya uimbaji hupata fursa ya kuimba katika mkutano huu, ambapo hapa mkurugenzi wa idara ya muziki jimboni la NGBF Mchungaji John Nguli anawakaribisha waimbaji kuhudhuria kulingana na ratiba iliyotolewa.
Vizuri kuhakikisha kwamba taratibu zote zimefuatwa zikiwemo kulipa bima, ruhusa kutoka katika majimbo yenu kama ilivyo taratibu ya kanisa letu, lakini pia kuhakikisha kwamba sare uniform mtakazozitumia ni zile ambazo niliziainisha kwenye barua, kila barua niliyoiandika, ili basi unapofika kusiwe na usumbufu. Kuna watu wamekuwa wakiulizia juu ya malazi kwamba yatakuwaje. Kwenye barua ile ya kwanza nilieleza wazi kwamba vitu hivi vyote vitakuwa ni kujitegemea, chakula na sehemu ya kulala. Hivyo niombe kwaya zinazokuja kutoka maeneo mbalimbali, tafuteni mwenyeji wa Kahama kuhakikisha kwamba mmeweka taratibu zenu vizuri. Hivyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuhakikisha kwamba mnajiandaa vizuri na kuendelea kuyaombea mahubiri haya, ili unapokuwa ukihudumu kama mwimbaji, basi watu wamuone Yesu kupitia huduma yako. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote na kuwaombea maandalizi mema katika mkutano huu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Karibuni sana na tuzidi kuombea mkutano huu. Kuna wengine ambao wamekuwa wakiulizia juu ya nafasi kama bado zipo. Kusema ukweli, nafasi hazipo. Kwaya zimekuwa ni nyingi sana na hivyo nafasi zimekuwa ni chache sana. Hivyo ni waombe tu watu wa Mungu wale ambao hamko kwenye ratiba, muendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuhudumu lile eneo ulipo, na Bwana atatukuzwa pia. Hivyo kwa upande wa nafasi ni wazi kwamba nafasi za uimbaji zimejaa.
Na sasa ni rasmi kuwa mkutano huu utaanza Jumamosi hii na kupeperushwa ulimwenguni kote kupitia vyombo vya habari vya Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania pamoja na mitandao ya kijamii, bila kusahau vyombo vingine washirika watakaojiunga, ambapo hapa mwenyekiti wa jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu NGBF Mchungaji Enoch Sando anatoa rai.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa Nyanza Gold Belt Field, kanisa la Waadventista wa Sabato, jimbo la kuu la kaskazini mwa Tanzania, kukualika mpenzi mtazamaji na msikilizaji kuwa tayari kwa ajili ya kushiriki mibaraka ya mikutano hii ya Kahama Net Event ya Tosha Jangwani. Kwa namna ya pekee sana ninapenda nichukue nafasi hii kutoa wito kwa kila mmoja ambaye ananisikiliza kuwa sehemu ya kushiriki baraka za mikutano hii. Kila muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanza Gold Belt Field husika na maandalizi ya vituo. Unaweza ukaandaa kituo nyumbani mwako, ukawaalika majirani zako, marafiki zako, wakashiriki kusikiliza mahubiri haya makubwa na ya pekee. Lakini nitoe wito kwa makanisa yetu, wachungaji, wazee wa makanisa na washiriki wote, kuendelea kuweka mikakati imara ya vituo kwa ajili ya mahubiri haya. Tunatamani kuwa na vituo vya mahubiri ya hadhara. Mahubiri haya yatatangulia kabla ya mahubiri kwa njia ya satellite hapo jioni. Lakini tunatamani wakati mahubiri ya satellite yanaendelea, vituo mbalimbali navyo viendelee kurushwa katika senta mbalimbali za maeneo yetu makanisa yalipo. Tunatamani kusikia vituo katika bar, katika hoteli, stendi za mabasi, za daladala, senta kubwa kubwa, mahali ambapo jioni watu hukusanyika Na kuvinjali, basi tuweke vituo hapo, tuwapelekee watu habari njema. Watu wanahitaji kusikiliza habari njema, maana hata hivyo wamechoka kukaa jangwani, wanahitaji kusikiliza habari za matumaini. Ninapenda kukutia moyo kuwa sehemu ya kushiriki baraka hizi. Alika rafiki yako, alika jirani yako, alika mshiriki yule mshirika mwenzako katika biashara aweze kuja na kusikiliza, na si tu kusikiliza, muombee ili kwamba ujumbe huu ukapate kuingia na kutua katika udongo ulio wenye rutuba ambao utawezeshwa na Roho Mtakatifu. Ninapenda nikutie moyo, jiandae, ombea mahubiri haya, lakini wale ambao wako Kahama, karibuni. Ni wapi? Nyahanga SDA Church. Wale ambao wako katika viunga vyote vya Kahama, karibuni Nyahanga. Njoo kwa mafuriko, njoo katika kituo hiki mama cha Nyahanga, mahali ambapo mahubiri haya yatakuwa yanarushwa. Haya mahubiri ni ya pekee kwa sababu yatakuwa yanarushwa na kufasiriwa kwa lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, Kiarabu na hata Kinyarwanda. Kwa hiyo napenda nikutie moyo wewe utakayekuwa unasikiliza Kiswahili mbashara, karibu sana. Mwalike na mwenzako, mwalike na rafiki yako. Narudia tena kusi, ombea mikutano hii mikubwa ya mahubiri ya Kahama Net Event ya Tosha Jangwani. Huu ni ujumbe wa pekee, ujumbe wa matumaini, wito wa Yesu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ninapenda nikusihi, jiandae. Na mimi nina uhakika kabisa utabarikiwa sana. Mikutano hii itakuwa ina mahubiri ya neno la Mungu, kutakuwa na kipindi maalum cha familia, kutakuwa na kipindi maalum cha afya, lakini kutakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pamoja na hao kutakuwa na wahudumu kwa njia ya uimbaji. Kwaya zimejiandaa kuliko kawaida. Utabarikiwa kwa nyimbo, lakini utabarikiwa kwa maombi yatakayokuwa yakitolewa kila siku katika mikutano hii kwa siku 21 kutokea Nyahanga, Kahama, Nyanza Gold Belt Field, kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu akubariki sana unaposhiriki mikutano hii, lakini jiandae.
Asante mtazamaji kwa kuwa nami tangu mianzo ile ambayo nilikukaribisha mpaka sasa napoweka nukta katika kipindi hiki cha Yatosha Jangwani. Na leo hii tulikita kambi hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga, ambapo ni kituo kikuu cha mahubiri ya Nyahanga. Mtazamaji, katika kipindi kitakachokujia tayari tutakuwa kwenye mkutano wa Kahama Net Event au Yatosha Jangwani ambao utaanza tarehe ya 11 mwezi huu, nikimaanisha siku ya Jumamosi ya wiki hii. Kaa tayari kutazama Hope Channel Tanzania, kaa tayari kusikiliza AWR Tanzania pamoja na Intercity Radio ambayo yenyewe inapatikana kule Mbeya almaarufu kama Rock FM. Mimi naitwa Baraka Ngofira, nakaribisha mtazamaji uendelee kutazama Hope Channel Tanzania na kusikiliza Rock FM pamoja na AWR Tanzania kwa vipindi vingine vinavyoendelea.
Nyakati hupita, historia huandikwa.
Nimeishia jela hapo.
Sikuwa na mawasiliano naye mpaka naenda jela.
Ni sisi wenyewe tunaomba kwa Mungu anatusamehe. Kwa nini sisi tusiwasamehe watu?
Nasema imetosha, wakati umewadia. Funga mkanda, tutoke jangwani. Ni ujumbe makini wenye dhima ya kututoa katika jangwa la kiroho, ambapo Mchungaji Magulilo Mwakalonge atahusika, huku Debora Urio akitutoa katika jangwa la familia. Wakati huo huo, Daktari Pasco Kingiria akituelekeza katika mtindo wa maisha bora na afya ya akili. Daniel Bulengela Ankobi akiwaelekeza watoto kutoka jangwani. Ni kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyahanga lililopo Kahama mkoani Shinyanga kuanzia tarehe 10 Mei mpaka Juni 2 mwaka 2024. Matangazo haya yatakujia kupitia Hope Channel Tanzania, AWR Tanzania na Rock FM kwa jiji la Mbeya, bila kusahau mitandao yote ya kijamii itahusishwa. Alika marafiki, andaa kituo, jipange kushiriki, funga mkanda, tutoke jangwani.